Naomba unitazame dakika chache. Iko neno ambalo Bwana ameweka moyoni. Nikukumbushe tu, mwanadamu awe tajiri au masikini, awe amesoma au hajasoma, awe na mali nyingi au hana mali ya kutosha, vyovyote alivyo, hana mji udumuo hapa duniani. Hana mji udumuo. Pili, mwanadamu yoyote, hata angelikuwa ni rais wa nchi, angelitawala dunia, hana wenyeji duniani udumuo. Wala mimi hatuna wenyeji. Hata kama tunajisifu kiasi gani, uelewe kabisa hatuna wenyeji duniani. Hatuna cha kumiliki milele. Juzi Mbeya, watu wa Mbeya, wakazi wa Mbeya walikuwa wanalia Sauli mwenye mabasi mengi amekufa ghafla kama vile ameliwa na ndege. Nikasema ameliwa na ndege, maana matajiri wengi wana mabaya ya kutisha, wana kafara mbaya matajiri wengi duniani. Utajiri wao sio wa halali, utajiri wao umejaa majuto. Amekufa kibaya, ameenda jehanamu, ameacha wake wanne. Alikuwa anamiliki wake wanne, ameondoka duniani. Hapa hatuna wenyeji, hatuna wenyeji na wadumu. Hata tukivaa sana, tukila sana, tukijenga sana, kumbuka hatuna mji udumuo. Tupo kwa kitambo kidogo, tutaondoka. Siku moja nilisema napenda kuondoka, inashindikana. Lakini mbinguni ni kuzuri sana, mji ambao hauna mateso. Unaimba tu utukufu asubuhi mpaka jioni, wala uelewe saa ngapi na saa ngapi, unaona utukufu masaa yote. Hapa hatuna mji, hata kama tunahangaika na majumba tujenge, hatuna mji udumuo. Tupo kwa kitambo kidogo sana, dogo sana, miaka mingi wa neema. Vijana wangu sina hakika kama kuna mtu nafikiri 70 hapa 70, yaani kufikisha miaka 70 grupu hili hapa ni tatizo kubwa sana. 70, umri 70. Mimi na 72 sasa hivi. 70. Ufikishe 70. Mazingira ya 70 kufika ni neema. Vyakula vya leo ni neema. Unaweza kula vyakula bila tama na yote mwilini. Hapo mjamzito. Mwanamke akisema mjamzito ni kitu nakula machips chips, mjamzito. Utanikwaza. Hata kama kipendo utanikwaza. Yaani wewe mjamzito miezi 5 6 chips unapita. Nategemea nini? Ili weje? Mnakufa kwa sababu ya vyakula vyenu. Vyakula vinaua wanadamu mwepesi. Sasa dunia na sayansi. Watu wamesoma. Wanakupangia kitu, unapangia magonjwa. Unasema maendeleo, ya serikali inatangaza maendeleo, kumbe mabaya tu. Viwanda vya silaha duniani vimeongezeka sana. Bajeti ya jeshi kwa mwaka mabilioni na trilioni. Ya kilimo mamilioni. Ya jeshi matilioni, wapi na wapi? Ya maandazi silaha. Duniani hatuna wenyeji. Ngoja nikwambie jambo la maana mchana wa leo. Haleluya. Pigia Yesu kama unanielewa. Haleluya. Liko jambo moja la maana duniani ukiwa nalo, mengine yote ni ya nyongeza. Tafuta kuwa na jambo moja. Tafuta kuwa na jambo moja tu duniani. Mambo mengine yote yawe nyongeza. Tafuta kuwa na jambo hili. Soma Isaya 38:17. Isaya 38, huku moja huku moja, soma.
Isaya 38 mstari wa 17. Jambo la maana sana. Na kanisa uelewe, hata kama unaweza kuolewa, uelewe na sio mwenyeji. Utaoa mama utakuwa sio mwenyeji, sio. Najua kanisa unasumbuka na mwili. Na siku hizi wanawake wote duniani wazuri, hakuna watu Kenya Mbeya ni weusi, lakini weusi wa kumeremeta. Unatamani dunia huwezi kuimaliza. Hapa hatuna, tunaondoka kesho, wengine mwaka huu, wengine miaka 3 ijayo, wengine 30 ijayo, wengine 3 ijayo, wengine kila mtu ana muda wa kuondoka hapa. 37 8:17, 38 mstari wa 17.
Isaya 38 mstari wa 17, maneno ya Mungu yanasema, tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu, kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako.
Ndio. Haleluya, haleluya. Kanisa mshangilie Bwana kwa makofi. Jambo la kujivunia mwanadamu yoyote duniani ni kwamba umesamehewa dhambi zako. Bwana amezitupa nyuma yake. Haleluya. Oh, haleluya. Ukiishi umesamehewa dhambi. Ukiishi umesamehewa dhambi. Bora kuliko majumba 500. Bora kuliko matrilioni ya Tanzania. Bora kuliko dola ya Kimarekani. Ukiwa umesamehewa dhambi, utapata neema kwa sababu ukisamehewa dhambi, wewe ni mwana. Shetani hakudai chochote. Unajua watu tuna magonjwa kwa sababu tunadaiwa na mashetani. Kuna wakati mwingine kuna mahali hujafanya vizuri, unadaiwa na shetani. Musa aligombana na shetani. Musa anasema mwili wangu, shetani anamwambia wewe mwili wako akamwambia sichukui, nachukua uchukui. Mwisho Musa akajigundua, kumbe nilikosea. Akamwambia Bwana nisaidie. Akamwambia Bwana akukeme. Musa chini. Waligombana sana. Sikiliza. Ukiishi duniani umesamehewa dhambi, unacho kibali cha kutengwa na hukumu ya milele. Lakini kama hujasamehewa dhambi, hata kama kuna watu wanaangalia dini. Kuna mama yangu mmoja kunaitwa mchungaji, mimi naitwa Maimuna. Nikamwambia kuanzia leo sio Maimuna, mtika fanya matanga. Naitwa Elizabeth. Maimuna, jina la binadamu duniani, Maimuna. Be kupo. Nikasema siombi kwa jina la Maimuna, jina jipya Elizabeth. Tukaomba. Kana mchungaji, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Ingekuwa Maimuna. Wapendwa, kuna watu wanafuga majini kama kuku. Hawa wanasema tuna Mungu. Hawana, wana Mungu aliyekufa na Mungu wao hayupo kwanza. Hakuna Mungu mwenye kaburi lililokufa. Mungu wetu kaburi lake liko wazi. Ukienda wewe kama saka, yuko hai Mwokozi. Sikia. Kuna ushirika kuna uongo kusema Maimuna Manzura, sema kwa ujasiri. Niliwaambia ukikuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikwambie kitu. Mama Mbuna hajaona, Debora Masebo hajaona, Shemasi naye hajaona, Mama Jackie hajaona, mashemasi wote hawajaona. Hata wazee wa kanisa hawajaona. Haleluya. Haleluya. Sikia. Ukisamehewa dhambi, maana yake utawala wa shetani haukudai chochote. Ukisamehewa utawala wa giza haukudai chochote. Unaweza kudai chochote ukapata kwa Bwana, maana huna deni. Angalia udaiwi. Jana usema uongo kidogo. Uongo kidogo mchungaji. Uongo kidogo. Kusema uongo jana kidogo. Kusema uongo kidogo. Unajifariji.
Kidogo. Hatujifariji kwa chochote. Nataka kuiona mbingu, uwe mkamilifu asubuhi mpaka jua ina zama. Nilimwambia mama mchungaji, pole mama, pole mke wangu, stamina yako ni kidogo sana. Kila mtu anaelekea kufa, naona stamina kidogo sana. Kila mtu anaelekea kufa, nasema haleluya. Mama mchungaji, wewe taka kugusa jicho la mama mkwe wake. Mimi nikagusa Aisha. Hapa mama yupo anadanganya hawa jamaa. Mama hapa amelala. Hapa hatuna mji. Isa na tuhereni twako huna mji dumo. Fatu kwa muda siku itaondoka. Lakini kuna watu ambao wako hapa. Sisi nikimuuliza mtu anapenda kutangulia mchungaji. Wewe mzee mke wa Suuza. Vipi? Nataka kutangulia kesho, sema mchungaji bado. Mtoto wa saba mwanangu bado anasoma. Mtoto wa saba zake nyingi. Kama zile sababu ni za msingi kwa kumbe za ovyo ovyo tu. Kiulize kama mimi hapa. Hey, haleluya! Napenda kuondoka tu. Kama una Yesu na ndevu zake na uso wake. Ukimwona muda basi. Ukimwona yeye mwambia Yesu, hivi ni kweli mpaka msumari ukusikia? Ilikuwa nikamwambia mwanangu, nilikuwa nimeitiwa hilo. Alafu nakaa pembeni na Yesu. Na Yesu. Kama una kiu kumuona Yesu utabaki kisima cha uzima hapa. Watu waingia kanisani, mimi mshirika, mbinguni washirika hawapo. Washirika mbinguni hawako. Mbinguni nilikuwa nakaa kwa mchungaji, mbinguni hawakuna wanaokaa kwa mchungaji. Nilikuwa hakuna. Wanaokaa mbinguni ni yeye aliyesamehewa dhambi na kuziacha, ana kibali maalum. Ametengwa. Ukisamehewa dhambi, umetengwa na mauti ya umilele. Hatuna mji udumuo. Sikia, ukisamehewa dhambi, Mungu ametupa kikaandiko kazuri. Unajua wakati mwingine soma Biblia, naona Biblia kama vile tamu kuliko asali. Maana anasema aliniokoa kunipenda, akaniokoa, akachukua dhambi zangu akazitupa nyuma. Yale mabaya yako ya uongo uongo akatupa nyuma. Ndio maana akaanza na tuitikiaga. Mama mmoja niambia jana, mchungaji na kichana mlete na ya kabo shaka. Ikiwa na kichana ingia pale mlango anasema haleluya, esha bokata. Ijulikane tuna Mungu au makopo tu. Nataka vichaa waje 10 20. Julikana anasaidia, unaomba Mungu anakuitikia. Kama ukiona kichana kuja hapa, ukiona kichana kuja hapa, haponi. Mwana hakika Mungu atuitikii, tuanze busara ya toba upya. Hey, kichaa haponi. Nyie wazee. Hey, haponi. Mjiulize vipi hapa? Ikiwa kichaa kija mtu haleluya mimi kata. Hey, hey. Vipi? Karibu sana. Amen. Ukiona haponi, ukiona mtu ameletwa, hey, natamani hata kesho mwenu niambie acha mlete leo, sijui ni kweli. Kama una nauli nitawapelekea nauli. Haleluya. Ukiona tunabarikiwa wengine, kwa nini tunatoa ambapo nyinyi hamtoi? Hey. Tunatoa ambapo wengine sina na kuja ibada sema sina na mimi unabania mimi naachia taa. Nikiwa mbele nilikuwa naachia nauli, pa peleka kanisani, peleka, peleka. Ikaja nyingi. Kula yote, toa yote, maliza ni ya kwako. Ikaja ikaishia kwenye musiba, ikaja kusafiri, nenda itibu. Kapanda basi ya bei. Nilikuwa na nauli. Suzo ilipanda 53. Nimepanda 63 matatu. Nimekaa kwenye kona hivi na mama na dada na mke wangu.
Ilikuja toa yote imepewa kula. Wewe Jumapili mpaka Jumapili haijaisha. Toa.